Makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Isiaka Mchinjita amekamatwa na jeshi la polisi Mei 23, 2025 baada ya kuingia kwenye kituo cha mwendokasi cha Kimara Mwisho kwa lengo la kujionea adha ya usafiri huo, Jamii Forums imeripoti. Alipoulizwa kuhusu swala hilo, naibu katibu wa habari na uenezi wa ACT Shangwe Ayo amesema kuwa ACT tumekuwa tukipata malalamiko mara nyingi ya malalamiko ya usafiri wa mwendokasi kutoka kwa wananchi hasa wa Kimara. Hivyo baraza kivuli la mawaziri tulikwenda kujionea, kukagua na kufichua madudu yanayoendelea katika huduma hiyo, ndipo askari polisi wakafika na kumkamata. Ameongeza kuwa amekamatwa na kupelekwa kituo cha polisi Kimara. Aliongozana na mlinzi wake na mwandishi wa habari. Tunafuatilia kujua kinachoendelea, tutatoa taarifa kamili baadaye. Si ndio? Kwa hiyo ndo hivyo. Hii ni habari ambayo imeripotiwa na Jamii Forums. Of course ni siku ya jana, lakini comment zimekuwa ni nyingi kwelikweli kutokana na hiki ambacho kimeendelea hapa. Wao waliandika makamu mwenyekiti ACT akamatwa na polisi kwa kukagua kituo cha mwendokasi Kimara Mwisho. Okay, ngoja nikusomee comment. Huyu anasema mpaka tufike Novemba ni hatari. Huyu anasema tuna balance tu mzani ili Chadema msione kama mnaonewa peke yenu. Okay, huyu anasema ila angekuwa kawaida au Jokate wangepewa sapoti ya polisi. Huyu anasema hana haki kukagua rasilimali za nchi yake, kwani kilichojenga hicho kituo cha mwendokasi si kodi zetu. Okay, huyu anasema alo, anakagua alijenga wewe, unakagua ulijenga wewe. Okay, unasema tulieni, kila mmoja atasulubiwa kwa upande wake. Yeye ameandika hivyo. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwao ni wapi? Huyu anasema sasa si anakagua hela yake, analipa kodi kama anatendewa sawa, anakamatwa, utawala wa hovyo. Wanasema mwananchi kakagua rasilimali za taifa, kumbe ni kosa. Watu wa sheria tusaidie kufafanua. Okay. Wanasema sasa hivi siasa zimekuwa kuchezeana akili tu, michezo ya kijinga sana. Kwa nini haya mambo kipindi cha kampeni, wakati hizo shida vituo vya mwendokasi hazijaanza leo? Kwa nini mwaka jana, mwaka juzi hawakwenda kukagua? Tunaoletewa siasa kipindi hiki cha uchaguzi na kuwa makini sana. Wanaojifanya wema watajitokeza sana ili wapate njia. Wewe nasema mbona Baba Levo anazunguka nchi nzima anakagua miradi akamatwi, kwani ye ni nani kwenye nchi hii? Okay, yeye amezungumza hivyo. Comment ni nyingi kweli kweli, ngoja tumalize. Huyu anasema okay. Huyu anasema nchi hii, kwani kazi ya vyama pinzani ni nini jamani? Huyu anasema utoto umekuwa mwingi. Huyu anasema serikali inatumia sana nguvu kuficha uchafu wake. Huyu anasema nyie viongozi wa siasa mnaonesha ufinyu wa uelewa. Unaenda kukagua kitu vipi bila kufuata utaratibu? Wananchi yako kuna muda mnajisababishia majanga wenyewe. Mbinu mnazotumia ni mbovu. Msitumie nguvu nyingi kuliendea jambo, akili kazi yake ni nini? Okay. Sawa, wewe unasema yendo kama nani? Wanasema Kimara ni shida sana hapo. Jana nimekaa masaa mawili, usafiri wa kivukoni ni shida, magari yanakuja na kupaki wakati watu wamejaa kituoni na mengine yanaondoka matupu. Hii huduma imekuwa mbovu sana. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema Tanzania nchi yangu. Okay, huyu anasema sasa ndugu yangu, kila Mtanzania akiwa mkaguzi sikutakuwa hakutoshi, ndio maana kukawekwa utaratibu na wapo wahusika wa jukumu hilo, ndio maana kukawa na CAG pia. Sio kila anayejisikia tu kufanya jambo eti afanye kwa sababu tu ni Mtanzania, la, tufuate utaratibu. Wanasema ye nani yani? Okay, huyu anasema nimetoka Mbezi leo nikaenda Kimara ili nikapate mwendo kasi.
Mwanamke anayepata siti kwenye magari ya Kimara heshimiwa sana. Poleni wakazi wa Kimara Mbezi. Okay. Wanasema ila polisi wanasema sawa. Kwa hiyo ndio hivyo, hii ni habari ambayo iliwekwa hapo. Sijajua kama kuna taarifa nyingine yote ambayo imetoka baada ya mwenyekiti huyo kuamini makamu mwenyekiti huyo wa ACT Wazalendo kukamatwa na polisi wakati ambapo alienda kufanya hiyo ama kukagua, si ndio bwana? Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.